Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ndugu yangu, tunakutana katika unwani ambayo tulianza katika klipu ambayo imetangulia. Kwa bahati mbaya hatujaanza kuzipa namba, lakini kwa anayezifuatilia atakuwa anajua nani klipu iliyotangulia. Klipu iliyotangulia tulikuwa tunazungumzia juu ya masala ya maji, kwa kuwa maji ndiyo zana ya asili ya kujitaharishia ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala ameichagua ama ameipitisha. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, tumeteremsha kutoka mawinguni maji taharishi. Na kadhalika akasema wayunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi, anateremsha kutoka mawinguni juu yenu maji ili ya kusafisheni na kutoharisheni kwa hayo maji. Hata ili neno tahara ni msamiati wa kidini ambao unahitaji maelezo, lakini tutatoa baadaye. Kadhalika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza kuhusiana na maji ya bahari, huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, ni tahara, yani ni taharishi maji yake na ni halali mfu wake au nyamafu yake ni halali. Swali ambalo tulikuwa tumetoka nalo katika klipu iliyopita, maji asili yake ni tahara kwa mujibu wa hizi dalili na ni taharishi. Ni wakati gani maji yanakuwa si tahara au si taharishi? Kwa hatua gani? Ni kitu gani kinatuka baadaye kinanyang'anya maji utahara na yanayanyang'anya kadhalika sifa ya kuwa ni taharishi. Kwanza maji ambayo ni tahara ni yale ambayo yamebakia, huwa albaqi ala khilqatihi, ni yale yaliyobakia katika asili yake. Maji yanatoka katika asili yake kwa hatua zifuatazo au kwa hatua mbili. Hatua ya kwanza ni maji yakipatwa na najisi, na najisi nayo ni darasa nyingine inakuja, itajitegemea. Najisi ni kitu gani? Ni maji ambayo yanapatwa na najisi, material ambayo sheria imeita ni najisi, imeipa hukumu ya najisi. Hiyo material ikichanganyika na maji, maji hayo yanaitwa almau almutanajis, maji yaliyonajisika. Maji yaliyonajisika ni maji machafu, kwa hivyo hayawezi kuwa tena yanasafisha wakati yenyewe hapo kwa dhati yake ni machafu. Kama ni machafu, manake mtu akiyatumia kujisafishia atakuwa anaongeza uchafu mwingine, hayatamtaharisha kutokana na hadathi wala kutokana na najisi. Hadathi nao ni msamiati mwingine, unahitaji maelezo na klipu yake ya peke yake. Lakini haya maji ambayo tumesema yani yakipatwa na najisi yanapoteza sifa ya kutaharisha ni maduna alqullataini, ni yale ambayo yako chini ya qullataini, ni yale ambayo yako chini ya qullataini. Qullataini ni kiasi cha ujazo wa pipa moja ama ndoo 12 zile za lita 20 20, itakuwa ni lita 200 na nini, itakuwa ni lita 240 hivi, lita 240, yani qulatani. Ina maelezo yake kifiqhi, lakini najaribu kutafuta lugha rahisi, lugha ambayo imekwisha kutafsiri hiyo qulataini. Ni kiasi cha tunasema takriban lita 240, na tukisema takriban, yani zinaweza kuwa ni zimepungua kidogo au imezidi kidogo kwenye hizi lita tulizozitaja. Hiyo ndio lugha takriban. Kwa hivyo qulataini, naam, ni kipimo kina maelezo yanayoelezea ni kiasi gani, lakini ni kipimo cha makadirio, yani sio lazima iwe exactly hizo lita 200. Kwa hivyo yakipatwa na najisi hayo maji ambayo ni tahara au ni tahur, yananajisika kwa sharti yakiwa chini ya qullataini. Kwa maelezo haya, kuna uwezekano maji yakapatwa na najisi na sheria isiite yamenajisika. Na angalia hili neno, kuna uwezekano Maana yake yanaweza yakapatwa na najisi tukasema yamenajisika, na yanaweza yakapatwa na najisi tukasema hayakunajisika. Hatua ya kwanza ya kupatwa maji na najisi yasinajisike yakiwa yamefikia qullatani, yamefikia qullataini. Nukta nyingine, yakiwa yamefikia qullataini, je, ni mara zote maji yaliyofikia qullataini hayanajisiki? Manake maelezo yanaonyesha maji yakifikia qullataini yanapatwa na najisi, na tumesema yanaweza yasinajisike. Je, ni wakati gani sasa yananajisika na ni wakati gani hayanajisiki? Maji yaliyofikia qullataini yakipatwa na najisi yananajisika ikiwa yataathiri moja kati ya sifa tatu, sikwambii zote. Ikiwa yataathiri testi yake, ladha yake, Kiarabu anaita taamuhu, testi yake, au rangi yake, ama harufu yake. Yani yakabadilika harufu kwa sababu ya kuchanganyika na najisi. Hata kama yasiwe na harufu ya najisi, lakini yakatoka tu kwenye hali ya kawaida yakabadilika harufu, kilichobadilisha ni najisi. Au yakabadilika muonekano wake, kilichosababisha ni najisi. Au yakabadilisha testi yake, kilichobadilisha ni najisi. Yatakuwa yamenajisika. Yaani maji ya qulataini yanakuendelea yakipatwa na najisi hayaathiriki na wala hayaitwi yamenajisika, ni ile najisi tu inatolewa na yenyewe yanabakia na yanatumiwa. Haya ni maelezo na ni mazuri sana kifiqhi. Ama hali ya pili ambayo inayatoa maji kwenye kuwa ni tahur, ni yenye kutoharisha, yananyang'anywa sifa ya kutoharishwa. Tutanabahishe kwamba tunapoongea mabadiliko ya maji nje ya najisi, nje ya sababu ya najisi, hayo maji manake yatakosa sifa ya kutoharisha, lakini yatabakia kuwa ni tahara. Hiyo material itabakia kuwa ni tahara kwa sababu kinachonajisisha maji ni najisi peke yake. Ni mabadiliko gani basi hayo yanaweza kuyatoa maji kutoka kwenye kuwa ni yenye kutoharisha yakawa ni tahara lakini hayatoharishi? Ni yakichanganyika na kitu ambacho ni tahara, mchanganyiko, si kila mchanganyiko, mchanganyiko ambao utayabadilisha maji jinale ama wasifu wake wa kuitwa ni maji. Narudia tena, kila mabadiliko ya kitu kilichotahara yakakutana na maji yakayabadilisha hayo maji kiasi cha haya ni maelezo ya kifiki, kiasi cha kuyafanya yale maji watu wakiangalia wasiyaite ni maji. Na hapa utakuta ni kitu cha kiakili na ni kitu cha mazoea na ada za watu. Kwa mfano, tukichukua majani ya chai kidogo tukaweka kwenye maji ya lita 20, kijiko kimoja cha majani ya chai tukaweka kwenye lita 20, hayo maji hayataathirika kiasi cha kuyabadilisha jina tukayaita labda ni chai sio maji. Utakuta hapana, bado yataitwa ni maji. Ukiweka vijiko viwili vitatu hivyo hivyo yatabakia kuwa, tutaendelea kuita ni maji. Lakini kwa kadiri unavyoweka itafika sasa watu wanashtuka kwa sababu ya mabadiliko ya rangi yake ama testi yake ama harufu yake, iwe ni kwa mfano wa majani ya chai au kitu kingine chochote. Watu wanashtuka sasa, wakiangalia wakiulizwa ni nini hii, wanasema ni kitu fulani kingine, yani ambacho sio maji, na wakiambiwa haya ni maji wanasema haya sio maji. Yakifikia hatua hiyo, hayo maji hayafai kujitaharisha tena. Na mantiki ya kifiki hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Waala alituambia tujitoharishe kwa maji kwa mujibu wa vile tuyajuavyo kwamba haya ni maji. Kwa hivyo ikishakuwa sisi tena hatuyaiti kuwa ni maji. Maanake Allah alipotuambia maji hakutuambia maji kwa tafsiri ya kwake ambayo aliiteremsha, alituambia maji kwa tafsiri ile ambayo iko katika mind yetu.
Kwa hivyo hiyo tafsiri ikipotea katika maindi yetu tukayaita yasiyo maji, hatuwezi kujitoharisha nayo tena, kwa sababu hayaingii katika kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Waala, hayaingii katika kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Waala maji yenye kutoharisha, yatakuwa sio maji tena. Na hilo ni jambo la mchakato, liko katika maisha ya kila siku. Yaani hii tunayoita chai kiasili ni maji, lakini yalikuja mabadiliko tukaita ni chai. Hii tunaita soda ni kiasili ni maji, lakini alikuja mabadiliko tukaita ni soda badala ya kuita maji. Kwa hivyo kitu chochote ambacho mchanganyiko wowote wa kitu ambacho kimetahari ni tahara, ukiingia kwenye maji ukayabadilisha hayo maji jina lake na watu wakasita kuyaita ni maji, hayo maji hayafai kujitoharisha. Lakini ni tahara, mtu anaweza kuyatumia kwa matumizi mengine, lakini hawezi kuyatumia katika matumizi ya kujitaharisha nayo, kwa sababu yanatumika katika matumizi mengine kwa sababu sio najisi, na yatumiki katika tahara kwa sababu sio maji. Na Mwenyezi Mungu Jalla Waala alituambia wayutahirukum bihi, anakutaharisheni kutokana na maji. Kama kuna kitu kimebakia tutaelezea katika klipu nyingine. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Waala atujalie ni wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.